Sana TV.
Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mufti kunipa fursa hii adhimu kabisa kwa wakati huu. Ni hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo nitakayoizungumza kwa wakati huu. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ightanim khamsan qabla khams, jipatie faida kwa mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hayataka kabla mautik, jambo la kwanza kabisa uhai wako kabla ya kifo chako. Uhai wa tukufu wa Islam ni rasilimali ya mwanadamu. Kwa hiyo uitumie rasilimali hiyo katika kujijengea uhai mpya wa milele utakaoupata baada ya kutolewa roho yako. Hayataka kabla mautik, tumia uhai wako kufanya kheri kabla ya kifo chako, kwa sababu kifo ni amru mustatir, ni jambo ambalo limefichwa, hakuna mtu anajua lini, wapi, katika mazingira yepi. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kwa hiyo kifo ni kitu kilichofichikana kwetu. Unatakiwa ujiandae kufanya mambo ya kheri kabla kifo hakijakufika. La pili, washababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana pia ni rasilimali, ndugu zangu. Ibada ya mtu kijana inapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu kabla hawajazeeka, maana ukishazeeka pengine unaweza ukashindwa baadhi ya ibada, kama khatibu wetu Sheikh Ali Khamis Ngeruko alivyokuwa akitukumbusha kuhusu habari ya qiyamul layl. Unaweza ukashindwa kusimama usiku kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya maradhi. Mtu akiwa mtu mzima peke yake inakuwa ni kama maradhi. Kwa hiyo yani unatakiwa usurvive sasa hivi, wakati wewe kijana kabisa, tumia ujana wako kufanya kheri kabla ya kuzeeka. Tatu, wa sihataka kabla sakamik, na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Watukufu wa Islam, ni kama kitendawili. Unaweza kuwa uko sahihul jasadi, very strong kabisa, lakini ukaja kupatwa na balaa. Mabalaa yako mengi, watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atulinde nayo sisi na familia zetu. Mabalaa kama shalalun, unaweza kupata ugonjwa wa kupooza shekhe, kuna saratanun, kuna kansa, kuna mabalaa mengi. Kwa hiyo unaweza kupata ugonjwa wa kupooza usinyanyuke mpaka unaingia kaburini. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na azilinde afya zetu mpaka siku ya kuondoka. Hilo la tatu. Na jambo la nne, wa ghinaka kabla fakrik, na utajiri wako kabla ya umaskini wako. Mungu anaweza kukupa mtihani akakuneemesha akakupa mali nyingi. Huu ni mtihani, pengine kakuonjesha tu alafu baadaye atachukua mwenyewe. Sasa unapokuwa na mali itumie katika kufanya kheri kabla hujafilisika. Maana ya Mungu mengi. Kawaida yetu tukishafilisika ndo tunarudi msikitini, alafu unaanza kulalamika, unamwambia imamu, imamu, wakati ule nilikuwa na uwezo wa kujenga msikiti kama hii hata mitano, lakini sikutanabahi. Ukutanabahi wapi? Watu walikwambia, watu walikukumbusha utoe kwa ajili ya Mungu, ukawapuuza. Sasa umeona umefilisika tena, ndo unajifanya unajipendekeza kwa Allah. Kwa hiyo tutumie neema alizokupa Mwenyezi Mungu kabla hazijatutoka. La mwisho, wa faraghaka kabla shughlika, Nafasi yako kabla ya shughuli zako. Nafasi nzuri kama khutba ilivyotuambia, nafasi nzuri ni usiku. Watu wengine wamelala, basi wewe chukua nafasi hapo, umwite Mwenyezi Mungu kwa majina yake na umuombe mahitaji yako, kama ilivyothibiti katika hadithi nyingi tu sahihi. Rabbuna yanzilu kullu lailatin fi thuluthi al-layli al-akhir ila as-samai ad-dunya fayaqul hal min da'in faastajiba lahu wa hal min sa'ilin fa'utiyahu wa hal min mustaghfirin faaghfira lahu. Hadithi ziko nyingi kwamba usiku Mwenyezi Mungu, usiku tena kila siku, usiku wa mwishoni karibu na alfajiri, Mwenyezi Mungu ananadi katika mbingu hii ya karibu na sisi, mbingu ya kwanza, anauliza maswali matatu. Je, yuko anayeniita nimuitike? Je, yuko anayeniomba nimpe, nimkidhie haja zake? Yuko anayenitaka msamaha nimsamehe? Lakini wapi shekhe, watu wanakoroma tu, tena wengine wanakoroma vibaya, kakumbatia kimada shekhe, wal iyadhu billah, anakoroma vibaya kabisa. Hivyo Sayyidi akija kukuchukua hapo utasemaje? Sayyidu Israil, si balaa hilo shekhe? Wengine tena ndo wanga ushakuwa wanafanya mambo yao ya kiuchawi. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetekeleza amri tu ya mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya na amfanyie kila kitu chake kiwe chepesi, kwa sababu yeye akiwa mwepesi na sisi tulikuwa wepesi, kwa sababu yeye ndo kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wote hawa waliokuwa huku mbele, Sheikh Chizenga, Sheikh Ngeruko, hawa viongozi wetu wakubwa kabisa. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعلنا لك إليه مخرجا والطف بنا يا رب إليك الفرج. ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق كاشف المنكسر. اللهم يا صريف المسرقين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اجعل لنا